Siku zote mafahali wawili huwaga hawawezi kuishi katika zizi moja. Tumeshuhudia sehemu nyingi sana, unakuta star huyu na star huyu wanakuwa hawapatani kabisa yani. Mfano mzuri ni katika klabu ya PSG, tulishuhudia kitendo cha Neymar kutoka katika klabu ya Barcelona na alivyofika katika klabu ya PSG tuliona ugomvi wake ulivyokuwa na mchezaji mwenzake Edinson Cavani. Tulishuhudia Cavani akiweza kuondoka katika klabu ya PSG na akajiunga na Manchester United. Hii kitu kidogo naweza nikaifananisha na stori za bongo hapa ambazo zinaendelea. Tunafahamu msanii Harmonize amedondoka kutokea kule nchini Marekani ambako alikuwa na tour yake ya kimziki na vitu vingi sana ameweza kufunguka pale baada ya kukutana na waandishi wa habari. Na miongoni mwa stori ambazo Harmonize ameweza kufunguka ni pamoja na kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao anachukia sana msanii ambaye anakuwa anamzidi kwa wakati huo katika mziki wake ambao anaufanya. Na miongoni mwa wasanii ambao amewataja Harmonize ni pamoja na msanii kama Ommy Dimpoz, Alikiba pamoja na msanii Belle9, wasanii ambao kwa nyakati tofauti tofauti waliwahi kuingia katika ugomvi na msanii Diamond. Lakini Harmonize hakuishia pale tu, aliendelea kuzungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alivisema yeye ni kwamba msanii mwenzake ambaye alikuwa naye katika lebo ya WCB kwa maana ya Rayvanny alisema kwamba msanii huyo pia yuko upande wa Harmonize, kwa maana yuko upande wake ambao yeye anaamini yuko sahihi mpaka sasa hivi, na akasema kwamba Rayvanny sema tu kinachoshindwa yeye kumtoa pale ni ile uoga, kwa maana yeye tu yuko na vitu vyake ambavyo siku vikija kutimia atakuja kuondoka tarehe yoyote ile. Katika kuprove vitu vile, msanii Harmonize ameweza kuvujisha bonge moja la voice note ambalo walikuwa wanaongea na msanii Rayvanny na amewasikilizisha waandishi wa habari ambao walikuwa wakimhoji siku ya leo. Na kusema kweli vitu ambavyo vilikuwa wanazungumza mle bana ni vitu vikubwa sana ambavyo walikuwa wakiyateta wenyewe kupitia simu.
Situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kama sisi tuko kwenye upande wa makubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, hujui vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao.
Kitu ambacho Harmonize amekishikilia na kukitolea ufafanuzi mzuri ni kwamba yeye anahisi kuondoka kwake katika lebo ya WCB ni kwamba uongozi mzima pamoja na Diamond ulikuwa ukimuonea gere, kwa maana kumuonea wivu kutokana na mafanikio yake ambayo alikuwa akiyapata. Akazungumzia miongoni mwa collab ambayo alikuwa akizifanya na wasanii wa Nigeria, mwa kazi ambazo zilimletea matatizo makubwa sana kupitia lebo hii hapo. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi wanafikiria, je, inawezekana kweli Rayvanny na Harmonize walikuwa pamoja, lakini je, kwa nini sasa hivi bado ugomvi wa Rayvanny pamoja na Harmonize umekuwa ukiendelea? Na tukajaribu kujiuliza, Harmonize amekuwa mara nyingi sana akigombana na Rayvanny kutokana na ushindani wao ulivyokuwa, na wasanii hawa hapa tangia kipindi kile wakiwa katika lebo ya WCB walikuwa kidogo hawapatani kabisa yani. Lakini tunakumbuka Rayvanny aliwahi kufanya interview moja siku za nyuma katika kituo cha Dizzim TV, aliweza kufanya interview moja na akasema kwamba Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anamsikiliza sana, na kitendo cha yeye kuondoka katika lebo ya WCB kilimuuma sana msanii Rayvanny. Katika ile interview alifunguka mambo mengi sana Rayvanny, na akasema kwamba kitendo cha yeye kuondoka alikuwa anaumia sana, na alijaribu kufika mpaka katika uongozi wa WCB kuwashawishi kwamba Harmonize inabidi abaki kwa sababu alikuwa ni kichwa, ni msanii ambaye tayari alikuwa ameshakuwa na mafanikio, wamempambania na mpaka chukua kitendo cha kuondoka. Ina maana ilikuwa ni kuonyesha ni namna gani kwamba kuna loss ambayo inaweza ikatokea katika lebo ya WCB. Na kitu ambacho Rayvanny alifunguka katika ile interview akasema kwamba alichokuja kurealize baada ya Harmonize kuondoka ni ile kugundua kumbe Harmonize alikuwa akiwalipa waandishi wa habari waweze kumkompea na Diamond, kwa maana waandishi wa habari wanalipa hela ili waweze kumshindanisha na bosi wake ambaye ni Diamond. Baada ya vitu vile Rayvanny kuvijua, ndo akagundua kumbe Harmonize alikuwa na lengo lake jingine kabisa tofauti na kile ambacho alikuwa anakijua yeye, na ndio maana alikuwa akimsupport.
Na yeye kwa sababu mimi napenda peace.
Oh yeah.
So nilikuwa kwenye upande wake most of the time, akinipigia simu tunaongea, bana iko hivi, huyu kakosea hapa, hapana, Mendes kazingua, Diamond kazingua hapa, hawezi fanya hivyo, no no, chill, tutaweka vitu sawa, no, nenda ongea na mama, ongea na nani, fanya hivi.
Mhm.
Vitu vyote tunavifanya na mimi tunaongea. Unajua wewe mfanyakazi na mfanyakazi mwenzako, kuna vitu vingine mnaweza mkaongea, mnapiga jingi wengine nasema. So tukawa tunaongea na mimi nilikuwa kwenye side yake. Kuna vitu vingine unaongea bana, Diamond anakosea sana, Sallam anakosea sana, nani anaongea sana.
Oh yeah.
Nilikuwa kwenye upande wake.
Yeah.
Lakini hata wakati tunaongea hapo alikuwa ni record. Sio, unanielewa?
Kipindi chote hicho.
Wakati tunaongea kwenye simu ananirecord.
Mhm.
Sasa angalia. Mimi niko kwenye side yako wewe. Mimi napigania kitu cha kwako wewe.
Alafu eti wewe ukanirekodi mimi, una plani ya nini? Si unanielewa? Nilijua, na by the time nimejua nikaamua kuchill. Nikaona okay, I'm fighting for someone ambaye pengine ana plani zake.
Kwamba anakurekodi.
Je, baada ya voice note hii hapa kuvuja na Harmonize kuwasikilizisha waandishi wa habari na kila Mtanzania ameshaelewa kipi ambacho Rayvanny kwa kikiteta na msanii mwenzake Harmonize, je, tutegemee sasa Rayvanny akiondoka katika lebo ya WCB ama WCB watamuelewa Rayvanny, kwa maana ya kwamba kupitia ile interview ambayo alishia kuifanya na Dizzim TV itakuwa ndo kama shahidi wake mzuri, kwa maana alisema kwamba alikuwa fahamu, lakini baada ya kufahamu akagundua ambaye alikuwa ni nani. Je, inawezekana labda Harmonize kusema hivi labda ana lengo lake jingine, labda ni kuongeza ubifu ambao lilopo sasa hivi katika lebo hii hapo? Dondosha maoni yako hapo chini, tunatumia kama Kasi Media TZ. Mimi nitoka V Galaxy 96. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunatumia kama Kasi Media TZ. Mimi na sign out. I'm out.